Kuhusiana na cyber crime. Tumekuwa tunaona kumekuwa kuna hasa kwenye mtandao wa Twitter watu wengi baadhi ya watu wamekuwa wakiutumia, inaonekana kama wanautumia kwa kutoa maneno fulani ambayo yanakuwa yana negativity fulani kwa serikali. Hata juzi tumeshuhudia huyu mchekeshaji Idris Sultan alipelekwa nani, aliitwa polisi. Sasa tunahitaji kujua nafasi ya sheria hapo imekaaje. Je, kuna immunity labda kwa watumiaji wa Twitter au kuna wengine ambao sheria inawagusa?
Kama nani ambaye unadhani amefanya uhalifu wa aina hiyo alafu unadhani ana immunity hatujamshughulikia kama nani?
Kigogo.
Eh?
Kigogo, kuna mtu anajiita kigogo mheshimiwa.
Kuna mtu Twitter anaitwa Kigogo.
Eh. Aha.
Amekuwa anatoa, yani anatoa tu nani accusations mbalimbali kuhusiana na serikali.
Eh.
Lakini tumeona amekuwa ameendelea kuexist kwa kipindi kirefu.
Eh.
Labda je, sheria inazungumziaje kuhusu hilo?
Wote mnaijua kalenda eh? Kalenda inazo tarehe. Tarehe 1 utahesabu mwezi mfupi 28 umeisha. Tarehe 1 utahesabu mwezi mrefu tarehe 30, utahesabu mwingine ni 31. Nataka niwaambie kwa kifupi tu kwamba siku za huyo kigogo zinahesabika na hana siku nyingi. Asanteni sana.